Struggle, kuna waliofika mwisho, lakini lazima tujenge tofali la kwanza na la pili. Tunaweza kuendua vita ya muda mrefu na ngumu, na Watanzania wajiandae kwa hilo kwamba tunaweza kuendua vita ya muda mrefu na ngumu, lakini chama chetu ni chama cha kiukombozi, kitafikia malengo kinayojipigania. Tungekuwa chama cha kutafuta ruzuku na kutafuta idadi ya wabunge, kuna watu wametutafuta pembeni tu negotiate tupewe wabunge kadhaa na ruzuku. Sisi sio chama cha hivyo. Sisi ni chama tunahitaji mabadiliko, total overhaul ya sheria zetu, tuingie kwenye uchaguzi huru na haki kwa njia za kidemokrasia, tushinde uchaguzi, tuongoze nchi. Au hata tukishindwa, tushindwe kwa haki. Tuko hivi, tuko tayari kuliko kupewa mbunge mmoja na CCM au 20 na CCM au 100. Tuko tayari kupata mbunge mmoja wa haki, tuseme huyu ndio wananchi wametupa. Au tuko tayari kukosa kabisa, tukasema wananchi hawajatuelewa, tuendelee kuelewesha watuelewe. Tuko tayari kupata wawili, tuseme hawa tumewapata kwa kura za wananchi halali. Na kuongezea hilo, hata sisi tuliokuwa wabunge huko nyuma tumekuwa wabunge kwa mapambano, watu wamekufa. Tarime mimi nimetangazwa baada ya Mwita Boke Waitei na wenzake kuuawa katika skirmishes za kuhakikisha natangazwa ubunge. Hatuwezi tena kuendelea kuwa na nchi ambayo watu ili uwe mbunge lazima watu wafe. Haiwezekani. Mfano, tumefanya uchaguzi wa ndani ya Chadema huru na haki, hakuna hata nzi aliyekufa na tumepata viongozi. Ndio tunachokihitaji, transparent, wazi, huru na haki.
Asante. John Wekesa wengi kabisa. Sasa John Mrema ambaye amehudumu kwenye chama chenu kama kwa nafasi kubwa kabisa, na kauli zile ambazo akazitoa jana, halafu swali hilo mlijibu katika in a very smooth language, nadhani sio sawa. Nakumbuka hivi kipindi mwenyekiti wenu Mbowe anakabidhi madaraka pale Msita, alisema ponyeni majeraha, watu wameumizwa, alisema vile pale Mbowe. Sasa mtu kama Mrema, watu kama kina Edwin Cleo, watu kama kina Catherine, watu ambao wana heshima kwenye chama chenu, kauli kama zile za jana kwamba chama chenu kina haki.